Karibu sana ndugu mtazamaji katika kipindi chetu cha kila siku. Tunakualika uwe mmojawapo wa wale ambao wana like video zetu, una comment, una subscribe na kushare video kuonyesha support yako kwa hiki tunachokifanya. Leo tumekuja tena kuzungumzia namna ya kutuliza hasira zako au namna ya kutuliza hasira yako. Ziko njia nyingi za kutuliza hasira na inawezekana unajua mojawapo, lakini baada ya kutazama video hii itakusaidia kuongeza mbinu nyingine ya kukusaidia. Naomba niseme kitu kimoja. Kutuliza hasira ni muhimu katika kudumisha afya ya akili na kuboresha mahusiano na watu wengine. Ina maana gani? Unapokuwa na hasira, akili yako inakuwa kama imebeba mzigo. Na akili ikiwa imebeba mzigo, hata kama hujafanya kazi ya kutumia nguvu, unahisi kuchoka. Baada ya kuibeba hiyo hasira kwa muda mrefu, kuna wakati unahisi kuchoka, unaweza ukatamani kupumzika kwa sababu umeibeba hasira kwa muda mrefu. Lakini nafikiri baada ya kutazama video hii itakusaidia hata kama utakuwa mwenye hasira. Baada ya muda kidogo ukitumia mbinu hizi, hasira inakuwa inajivuta, akili yako inakuwa inapata nafasi ya kurelax, na kipindi tu akili yako inapo relax, unakuwa kama umetua mzigo. Na ukitua mzigo, akili inapumua. Akili ikipumua, unakuwa kama uko huru. Hapa kuna baadhi ya njia ama mbinu za wewe uzishikilie ili uweze kutuliza hasira yako. Nimesema njia za kutuliza hasira. Njia namba moja ni wewe kuwa na pumziko. Ina maana katika yote unayoyafanya, tafuta muda wa kupumzika. Kuna watu wanafanya kazi, ni kweli wanatafuta pesa, lakini hawatengi katika maisha yao kuwa na muda wa kupumzika. Kupumzika ni muhimu, kwa sababu hapa wanasema toka katika mazingira yanayokufanya uwe na hasira na jitenge na watu au hali zinazochangia hisia hizo. Pata muda wa kutulia na kupumzika. Ikiwa ina maana gani? Wewe unatakiwa ujipe muda, ina maana upange katika ratiba zako. Ndiyo nafanya kazi, ndiyo majukumu yangu ni haya, lakini pia utenge muda wa kupumzika, na sio kupumzika masaa mawili lisali moja. Uwe na muda wa kupumzika. Mfano, unaweza ukawa umefanya kazi kwa muda wa miezi 6, hujawahi kupumzika hata siku moja. Unaweza ukachukua wiki 2 za mapumziko ukiwa nyumbani. Unaweza ukachukua hata mwezi mmoja wa mapumziko ukiwa nyumbani, sio mbaya, kwa namna tu ya kulinda hasira yako. Hii ni njia mojawapo, kwa sababu kila mtu ana hasira, lakini kinachowashinda watu au kitu kigumu kwa watu ni kwamba jinsi ya kuimiliki ile hasira na kuituliza isije ikafanya mambo mabaya, isije ikatoa matokeo mabaya. Kwa hiyo kwa namba moja tunakuwa tumesema kuwa na pumziko. Tuone namba 2. Namba 2 inasema fanya mbinu za kupumua. Ina maana kuna mazoezi ya wewe kuachia pumzi na kuivuta pumzi. Jifunze mbinu za kupumua kama vile kupumua kwa kina na taratibu, okay? Ambazo zinaweza kupunguza mkazo na kurejesha utulivu. Ina maana iko hivi, unapojifunza mbinu za kupumua haraka haraka na pia taratibu, ni kwamba kuna wakati unatakiwa ubane pumzi na kuna wakati unatakiwa uiachie pumzi. Ukifanya mazoezi haya kwa muda fulani, dakika 10, dakika 5, utakuwa unafanya mishipa ya akili inapata relax, ina maana ina relax kwa muda wake. Kwa sababu kinachosumbua ni kwamba mishipa ya akili inapokuwa imebana au imekaza, mtu anakuwa anakosa amani, anakosa amani na anakosa utulivu, kwa sababu ni hasira ambayo inatembea katika kichwa. Na hiyo hasira ikiwa inatembea katika kichwa, mtu anakuwa amebanwa fulani, mtu anakuwa hana uhuru fulani, anaweza akafanya jambo lolote, anaweza akafanya maamuzi yoyote. Na baada ya hapo mtu anasema ningejua. Matokeo ya kusema majuto yanakuja baada ya mtu kutimiza jambo fulani. Kwa hiyo kufanya mazoezi ya kupumua, mazoezi ya kupumua yako mengi. Unaweza ukawa unafanya mazoezi ya kukimbia mita 10, unaenda unarudi, unaenda unarudi. Kuna wakati unahitajika ukae chini kwenye kitu fulani umekitandika chini. Unaweza ukawa mkeka, linaweza likawa zuria, umelitandika chini, unakaa unapiga magoti ukiwa unavuta pumzi na unaiachia tena pumzi. Mazoezi hayo yawe mazoezi ya muda kwa mara kwa mara, sio tu unafanya mara moja afu unaachie, yawe mara kwa mara, kwa sababu hayachukui muda mrefu. Ni dakika 2, dakika 3, unaachia, unavuta, unaachia, unavuta. Hiyo inasaidia pia kutuliza hasira. Na mambo haya yanafanyika kipindi tu unapohisi kwamba umekuwa na hasira. Ina maana hasira imekubana, alafu hujui ufanye vipi ili uweze kutuliza hiyo hasira, kwa sababu nahisi unaweza ukafikia kufanya mambo mabaya. Namba 3, tunaona fanya mazoezi. Kufanya mazoezi, kuna mazoezi ya kukimbia, kuna mazoezi ya kufanya push up, kuna mazoezi ya kunyanyua vyuma, kuna mazoezi wanaocheza mpira, kuna mazoezi ya kucheza, kuna mazoezi tofauti tofauti. Hapo wanasema mazoezi ya viungo kama vile kukimbia au yoga yanaweza kusaidia kupunguza msongo wa mawazo na kutoa nishati ya ziada ambayo inaweza kusababisha hisia za hasira. Ina maana mazoezi kama yoga, kama nilivyosema, kukimbia inapunguza zile nishati kwenye mwili wa mtu. Ikiwa umebanwa na hasira, hasira isiwe kali sana, hata kama itakuja, mazoezi unayoyafanya kila siku yanakuwa pale kwa ajili ya kupunguza ile hasira, kwa sababu haya mazoezi sio ya kufanya siku moja. Unakuwa una mazoea ya kufanya mazoezi, ni njia mojawapo. Hata kama ukishikwa na hasira huwezi kufikia mbali sana na hasira yako, kwa sababu vitu hivi vitakusaidia kuipunguza ile hasira. Tuende namba 4, tumia technique za ufahamu wa mtu binafsi. Ina maana gani? Kuzingatia mbinu za ufahamu kama vile kufanya meditate. Meditate ni kuna wakati unaweza ukakaa unafikiria kitu fulani, una meditate kuhusu kitu fulani, unakichunguza katika akili ya ndani, unajifunza hicho kitu katika akili ya ndani, alafu unapata mawazo chanya na mawazo hasi. Ina maana unapata negative na unapata positive. Hiyo ndo wanasema kumeditate, sawa. Alafu kutafakari kunaweza kusaidia kuleta utulivu wa akili na kupunguza hisia za hasira. Unapokaa ama unapopata muda wa kumeditate jambo fulani, inaweza likakusaidia kupunguza hasira ulionayo. Inaweza likakupa muda wa wewe kufikiria tatizo ni nini, chanzo kiko wapi. Hasira inaweza ikapungua kwa namna hiyo kuliko kubanwa na hasira na kufanya matendo au kutenda matendo ambayo yanapelekewa na hasira, kwa sababu hasira mara nyingi ikija ikimbana mtu anataka afanye maamuzi ya haraka ili aweze kuridhisha ile hasira aliyonayo. Tuone namba 5.
Namba 5 inasema tafakari kwa upya. Tafakari kwa upya inasema jitahidi kutazama upya hali iliyosababisha hisia hizo za hasira. Je, kuna njia nyingine za kutafsiri au kuchukulia hali hiyo? Umebanwa na hasira, unataka uanze kutenda. Ukiwa huku umebebwa na hasira, utafanya vibaya. Kitu kizuri ni kwamba unatakiwa kutafakari upya, kwa sababu ngoja nikwambie, mtu ana dhamira. Kuna wakati mtu anasema nataka niondoke, lakini kuna roho nyingine inasema usiondoke. Sasa katika mambo kama haya hutakiwi kuchukuliwa na hasira na uweze kuondoka moja kwa moja bila kutafakari. Ndio maana ukibanwa na hasira, ina maana kuna sababu iliyokufanya ubanwe na hasira. Aidha ni habari uliyoambiwa, aidha kuna mtu ambaye kauli zimepishana kazini, nyumbani, mtaani, barabarani, uwanjani. Hivyo yani maana kuna sababu ambazo zinasababisha wewe upatwe na hasira. Sasa basi, ili uweze kufanya reaction yoyote, unatakiwa utafakari upya, uyarudishe yale mambo upya, uweze kuangalia shida ni nini, chanzo ni nini. Hiyo itakusaidia pia kutuliza hasira yako na mwishowe usije ukajilaumu kwa matokeo ya hasira ambayo yangetokea. Namba 6, andika hisia zako. Kuandika hisia zako, andika jinsi unavyojisikia. Kuandika kuhusu hisia zako kunaweza kusaidia kuzitoa kwenye mfumo wako na kuelewa chanzo chake. Ukikaa chini, ina maana ni namna ya kutafakari tu. Unachukua pepa, unaandika hisia zako, kile unachojisikia. Alafu zile point unaanza kuzitafakari moja baada ya nyingine. Hiyo itakusaidia pia kupunguza hasira yako, kwa sababu ukiandika pointi ambazo zinakusibu alafu anza kuchambua moja moja baada ya nyingine, utaelewa tatizo ni nini, na hata kama hasira ilikuwa imepanda itashuka na madhara yatakuwa madogo kuliko ambavyo yangekuwa. Namba 7, ongea na mtu mwaminifu, ina maana watu wa karibu unaowaamini. Ukiona kwamba hasira imekupanda, kabla ya kufanya maamuzi, ongea na mtu unayemwamini. Ongea na mtu ambaye unaamini kabisa. Mara nyingi unapopatwa na vitu kama hivyo, ukienda kwake unapata faraja. Watu kama hao wapo, anaweza kawa kaka yako, mdogo wako, mjomba, shangazi, baba yako, mama yako, akusaidie kwa jinsi uwaga anakusaidia ili uweze kutoka katika chumba hicho cha hasira uende kwenye chumba cha kurelax. Wanasema kushirikiana na mtu ambaye unajisikia vizuri naye kunaweza kusaidia kupunguza hasira kwa kutoa nafasi ya kuzungumza na kupata maoni tofauti. Ikiwa ina maana kwamba wewe tayari una vitu unavyoviamini na ukienda kwa mtu utaelezea kile unachokiamini, lakini na yeye kwa awamu yake au kwa zamu yake atasema kile yeye anachofikiria na jinsi msaada unaweza kuwa na umuhimu kwako kwa kutuliza hasira yako. Ataongeza kitu kingine cha ziada, maana wewe una vitu unavyoviamini na yeye kuna wakati anakuja kuongeza vitu ambavyo vitaleta faraja katika namna ya kupunguza au kutuliza hasira yako. Namba 8 ambayo ndiyo ya mwisho inasema tafuta msaada wa akili. Ikiwa unajisikia kwamba hisia zako na za hasira zinakuzidi au zinaathiri maisha yako, ni muhimu kutafuta msaada wa kitaalamu wa kiakili kutoka kwa mshauri au mtaalamu wa afya ya akili. Ikimaanisha nini? Umefanya mbinu zote, umejitahidi kila namna, lakini haiwezekani. Hapo unatakiwa sasa umtafute mtaalamu wa mambo ya saikolojia ili aweze kukusaidia, kwa sababu hao watu wapo Ukienda mahospitali, ukienda mtaani, wako na senta zao ambazo wanasaidia watu tu kwa njia ya hisia, wanasaidia watu kwa njia za akili, saikolojia, namna ya kuishi na watu wengine, jinsi ya kubehave katika society hii ambayo tunaishi ndani yake. Watakusaidia na utakuwa umepata msaada bora. Hitimisho, kila mtu anaweza kujibu kwa njia tofauti. Kwa njia hizi, hivyo ni muhimu kujaribu njia mbalimbali na kugundua ni ipi inayofanya kazi vizuri kwako. Ina maana jinsi tulivyo tofauti, kila mtu ana jina lake na kila mtu ana akili zake. Njia hizi zinaweza kufanya kazi kulingana na jinsi mtu alivyo na yeye, kwa sababu njia hizi zinaweza kufanya kazi kwa mtu fulani kwa namna hii, lakini kwa mtu mwingine inaweza isiwe hivyo. Kwa hiyo ukijaribu njia zote hizi na ukiona hazifanyi kazi, jambo la mwisho nililosema ni kwamba mtafute mtaalamu wa kiafya za akili, atakusaidia ili uweze kutoka pale ulipo na uweze kupiga hatua. Ninachokuomba ni kwamba tazama video hii, usikose kusubscribe, usikose kushare, usikose kulike pia. Toa maoni yako kile unachofikiria, alafu tutadondosha video nyingine inayozungumzia mada nyingine. Bye bye. Kwa jina naitwa Paul Kaskile Saidi. Mungu awabariki.